Tumewaleta Brian na mtoto wa Raf ambaye hivi karibuni watatumika kama kafara. Huyo Raf akiendelea kucheza na sisi, pia yeye atalia zaidi kwa kuwa ndio huyu mwana wake mtoto. Adi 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 adi.
Adi
Hapa sasa tumewaleta Brian na mtoto wa Raf ambaye hivi karibuni watatumika kama kafara.
Kafara tena mkuu. Ila wakati mwingine mlinipatia adhabu, tena mnataka kunitoa kafara mkuu. Naomba msiweze kunitoa kafara.
Kafara ni mama mtukufu ameamua.
Na mkuu, na ninajua una uwezo kwamba unaweza kumshawishi. Naomba umshawishi tafadhali, asinitoe kafara.
Kumshawishi si rahisi hivyo.
Lakini najua wewe una uwezo.
Akiamua ameamua.
Lakini pia najua ndivyo nimekwambia kwa sababu najua una uwezo wa kumshawishi.
Sisi ni kutimiza tu malengo yake. Hatuna neno ila kufanya alivyosema.
Lakini mimi ninaonelea kuwa kwa kuwa mliweza kunipa adhabu itakuwa jambo la busara tena mweze kunitoa kafara.
Lakini unafahamu mama mtukufu akishaamua ameamua.
Lakini nina jawabu la hilo kafara. Mbona msimchukue Mark mtoe kafara alafu kisha mimi mniachilie huru? Kwa kuwa aliweza kukiuka yale ambayo mlikuwa mmemwambia.
Mark atatumika kama kafara ili turudishe televisheni ya Jehanamu.
Basi basi na basi, kwa hivyo mimi mniache.
Ila nyinyi mtatumika kama kafara tofauti na hilo lengo.
La hasha, la hasha, la hasha,
Umenifahamu?
sijafahamu hata kidogo.
Huyu mtoto wa Raf pamoja na wewe. Mika. Ni kama anafikiri hatufahamu kule mtoto wake yuko.
Lakini ni vipi mlianza haya mambo na kafara? Hadi mtoto mchanga kama huyo muonee huruma.
Malengo ya mama mtukufu lazima yatimie. Sisi hatuna jawabu,
Lakini mi najua wewe kama msemaji wake hujai kosa suluhu mbadala. Kwa kuwa mimi nilikuwa mmoja wenu na baada ya kunipa adhabu niliweza kukimya na hakuna chochote ambayo nilitoa. Naona kama itakuwa ni jambo zuri kunitoa kafara.
lakini unafahamu kuwa ulitukosea mara mbili.
Na adhabu mlionipa kwani haikukuwa ya kutosha?
Mama mtukufu akiamua ameamua.
Lakini najua wewe una uwezo wa kumshawishi, tafadhali fanya hivyo mkuu.
Hilo sidhani atanipa sikio. Nikienda kumwelezea hayo, sidhani atanipa sikio.
Lakini wewe jaribu, najua una uwezo wa kumshawishi. Kwa kuwa ndio umekuwa kama kiongozi wetu hapa ambao tunaweza Kuzungumza, tunaweza kutumia kuzungumza naye. Sasa sioni kama itakuwa ni jambo gumu wewe kuzungumza naye. Na pia mtahitaji,
Nitajaribu ila itakuwa jambo ngumu.
naomba tu ujaribu mkuu.
Itakuwa vigumu.
Na pia unaweza kumshawishi kwa kuwa mtahitaji mtu wa nje ambaye atakuwa anawasaidia katika harakati zenu, na kwa kuwa Mark ameweza kuwageuka, najua mtahitaji mtu na mimi naweza kuwasaidia.
Mark atatugeuka. Mark ni kukimbia amekimbia kwa kuwa anafahamu atatumika kama kafara.
Bas, kama mtu amekimbia, inamaanisha tayari amegeuka, na maana yake baada mkishamtoa kafara, si mtahitaji mtu mwingine. Mimi naweza toa kama ishara ya shukrani niweze kuwasaidia mpate mtu mwingine ambaye atakuwa anawasaidia kando na Mark.
Si unafahamu wasaidizi wanaojiunga na sisi ni mama mtukufu anayewaleta.
Ndio. Lakini kwa kuwa wewe pia ulipandishwa cheo una uwezo wa kumshawishi kwamba unaweza pata mtu, na sioni kama litakuwa jambo gumu.
Ndio maana nimekueleza kuwa nitajaribu. Baada ya kujaribu nitaona, ila naelewa hilo ni kazi gumu kwa kuwa mama mtukufu ameshaamua.
Sawa sawa. Unajua ni kazi gumu, lakini jinsi ninavyokuelewa ama ninavyokujua wewe ni mtu mchapa kazi, na sioni lile ambalo linaweza kukushinda.
Shida kuu ni kuwa amri zetu mlikosa kutii. Hata huyu mtoto yuko hapa kwa kuwa Raf ambaye ndiye baba yake alikosa kutii amri zetu, na ndio maana tulimchukua.
Ndio maana
Na huyu hapa ndiye anayemchunga kwa sasa. Hao watu wangetii amri, maisha yao haingekuwa hatarini vilivyo, lakini kwa kuwa walikosa kutii amri, ndio maana hayo yanawafanyikia. Wewe ulienda ukamweleza Riaga kuhusu lile saa, kisha tena ukajaribu kutaja wakuu ambaye ni Adi Adi na Adi wa Badaa, na hilo halikukuwa jambo zuri, na nafikiri unafahamu,
nafahamu, lakini hata Mtume Abubakar anaweza kuwa shahidi wangu. Nilijaribu kuzungumza lakini nikashindwa.
lakini ilikuwa utoboe siri tena.
Siwezi kaa na haya, lazima niongee.
Ya saa ulitoboa, na sasa hilo pia ilikuwa utoboe. Kama si watukufu kuingilia kati, siri ingekuwa imetoboka.
Naomba msamaha kwa hiyo mkuu.
Na ndio maana mama mtukufu akaamua nyinyi wawili mtumike kama kafara. Ingawa nitajaribu kuzungumza naye, litakuwa ni jambo gumu zaidi,
Naomba tu ujaribu.
jambo ngumu zaidi.
Naomba tu ujaribu.
Huyo Rafa akiendelea kucheza na sisi, pia yeye atalia zaidi, kwa kuwa ndio huyu mwana wake, mtoto ndio huyu, na alifikiri kuwa sisi tuna mchezo. Akizidi kukiuka amri zetu, mabaya yatamfuata zaidi, na yule yoyote ambaye anakiuka amri zetu, mabaya yatamfuata. Sasa yule Diana alifanya nini? Saa hizi pia inaonekana anakuwa msaliti.
Kwa kuwa hatuwezi ona mipango ya hawa watu, aliamua kutoroka na televisheni ya Jehanamu. Sasa hatupati taarifa kuhusu mipango yao, hatujui wanapanga nini, na ndio maana tunasikitika. Na ndio huyo Mark pia aliamua kukimbia, na hiyo yote ni masikitiko, hatujui la kufanya. Ndio maana itatubidi sasa tumefuata amri za mama mtukufu kwa haraka, na nafikiri nimejieleza vizuri. Naye yule Mtume Aziz alimsaidia Raf kuondoka hapa, na ilikuwa tuondoke na huyo Raf tuelekee katika harusi yake na Malkia Albadi. Mtume Aziz naye akamsaidia. Hao wote lazima tutakuja kuwashinda, na pia sisi tupate nguvu zaidi. Hayo ndio masikitiko yangu zaidi, kwa kuwa nafahamu ghadhabu ya mama mtukufu. Tusipotimiza malengo yake, ghadhabu itatufuata, itatufuata zaidi. Huyu hapa anatusaidia kumweka huyo mtoto, na Raf sidhani anafahamu hayo yote, sidhani. Na hivyo ndo lengo ya mama mtukufu, na nafahamu kuwa huyo Mark alivyokimbia alielekea kule Riaga na Rafu alikuwa, akaenda akawaambia mipango yetu kuwa tunataka tumtumie kama kafara, na yule Mtume Aziz alikuwa hapo pia. Na kwa kitendo hicho sijafurahia kabisa, sina furaha. Meja, wewe utazidi kumlinda huyo mtoto mpaka siku Mark atarudi. Na Mark tumempatia siku 2, asiporudi huyu mtoto anatolewa kama kafara,
Sawa sawa. Sawa sawa.
na hivyo ndio tutafanya. Hatutakubali waharibu mipango yetu. Na Rafa akizidi kushirikiana na Riaga, hii ni onyo tumempa, hata muona mtoto wake tena, hata muona. Hiyo ndiyo onyo. Nawe Brian, mama mtukufu alishaamua. Wakizidi kukiuka amri zetu, watakipata hao wote wanaojaribu kutupinga. Na Rafa alidhani ni mchezo, na sasa atakiona. Walidhani sisi ni Watu wa kuongea bila matendo. Sasa wataona matendo yetu yakifanya kazi.
Ndiyo mtukufu.
Adi, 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 adi.
Adi, adi. Mtukufu. Kina Riaga wanastahili wamrudishe Mark.
Ni lazima hao wamrudishe Mark.
Naam.
Kwa kuwa baada ya siku 2 na Mark awe hajafika, sitajirudia tena. Tutatekeleza malengo yetu. Hiyo ndo mipango yetu na lazima yafanyike.
Naam.
Mimi nitazungumza na mama mtukufu ili nifahamu kuwa mipango yake mengine ni gani. Kwa kuwa nilimuona yule Malkia Albadi wakibishana na dada yake, na hapo sifahamu tutafanyeje. Na pia lazima harusi yake ifanyike. Lakini onyo ni kwao, wakizidi kubishana nasi na cha mtema kuni watakiona.
Ndiyo mtukufu.
Meja, nataka utekeleze malengo yako vilivyo.
Sawa kabisa.
Hao wanacheza na sisi, hawafahamu zile vitu ambavyo tunaweza kufanya, na mama mtukufu hawaelewi ghadhabu yake. Adi, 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 adi,
Adi, adi.
adi wabada adi, adi wabada adi.
Adi wa badaa adi.
Lazima malengo ya mama mtukufu yatimie, na hata kama huyo Diana anaonekana kuwa msaliti, hawezi tusaliti, hawezi. Isikuwe pia yeye ana mipango yake kinyume na yetu, haifai kuwa hivyo. Hawa watu watatufahamu kwa kuwa wamekuwa wakikimbizana na sisi kila wakati, tunawaambia, tunawapa amri, wanakosa kufuata. Tunawaambia kila kitu, wanakosa kufuata. Sasa hakuna huruma, ni malengo yatimizwe, malengo lazima yatimizwe. Na haya yote yametokana na hao kujua siri zetu ambazo hawangefaa kujua, na hilo kosa ni lako Brian, na nadhani unafahamu hivi.
Ndivyo nimeona kusema.
Hawangefahamu siri zetu, hawangefaa kufahamu, lakini hata hivyo hawatatushinda, Hawatatushinda. Hatutakubali kushushwa cheo kwa kuwa wanakosa kutii amri yetu. Hatutakubali hivyo. Wangefahamu kuwa nguvu ambazo tunatumia ni mingi zaidi, hawangetusumbua. Adi, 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 adi.
Adi, adi.
Lazima tushinde hizi vita. Hata kama imechukua muda, lazima itafika wakati ambayo tunashinda. Walidhani tuna mchezo, lakini kimewafika. Huyo Mark lazima apatikane, Riaga na Raf wamlete. Lazima tutoe Mark kafara ili televisheni tukufu irudi. Na pia lazima tuongezwe nguvu. Raf ni lazima pia Albadi. Hayo yote lazima yafanyike. Lazima. Na nafikiri mmesikia nilichosema. Hivyo ndivyo tutafanya. Hawatacheza na sisi tena. Lazima tutimize malengo ya mama mtukufu. Hii ni onyo kwao. Nafahamu kuwa yule Mtume Aziza atawaeleza, lakini tafurahia akiwaeleza kwa kuwa hili ni onyo kuu kwao. Hao wote ambao wanakiuka amri zetu. Ni onyo kuu.